Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV, natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa mwanafamilia, nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea kunako YouTube channel yetu, tukukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili kuwa mwanafamilia na utakuwa kwanza kabisa kupata habari zetu punde tunavyokuwekea kunako YouTube channel yetu. Sasa ni kwamba mwanafamilia, hii leo tukiangazia kunako viwanjani, hususan katika swala zima la tetesi za usajili vilabu kadha wa kadha hapa Tanzania bara. Sasa ni kwamba kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi inaonyesha ni kwamba wana nia thabiti kabisa ya kukichukua kikosi cha Mamelodi Sundowns. Hii ni kutokana na kusajili baadhi ya nyota ambao wametokea kunako klabu ya Mamelodi Sundowns. Sasa ni kwamba nyota wa Mamelodi Sundowns ambaye ni raia wa Brazili, namzungumzia hapa Lucas Ribeiro mwenye umri wa miaka 26 ameomba kuvunja mkataba na waajili wake ili kutafuta malisho mapya kwingine, yani kutafuta changamoto mpya sehemu nyingine. Sasa hii baada ya tetesi hizi za mchezaji huyo kuhitaji kuvunja mkataba na klabu yake Mamelodi Sundowns, nyota huyu ni kwamba kuna tetesi kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikihusishwa na mchezaji huyu hasa kujiunga na klabu ya Wekundu Msimbazi. Lakini kabla ya tetesi za kuwa mchezaji huyu atajiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini kutoka vyanzo vingine vinadai kwamba kuna vilabu kadha wa kadha ambavyo vinahitaji saini ya mchezaji huyu ambaye ni raia wa Brazili. Sasa ni kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi imekuwa ikihusishwa sana na kusajili nyota huyu kutoka raia wa Brazili ambaye alikuwa anacheza kunako klabu ya Mamelodi Sundowns. Ni kwamba kuna uwezekano mkubwa hivi sasa kwamba Wekundu wa Msimbazi hususan katika tukio lao muhimu, nazungumzia tukio la Simba Day, basi akawa ni miongoni mwa nyota ambao watatambulishwa siku hiyo kwenye tukio hilo muhimu. Hii ni kutokana na uzito wa mchezaji huyu ambaye alikuwa miongoni mwa wachezaji tegemezi kunako kikosi cha Mamelodi Sundowns, basi ni pamoja na mchezaji huyu Ribeiro ambaye ni raia wa Brazil. Sasa ni kwamba mchezaji huyo inasadikika, na hii ni baada ya kutoa taarifa, ni baada ya kuzinyaka taarifa kutoka vyanzo vya kuaminika, ni kwamba tayari Wekundu wa Msimbazi wameshatuma jeshi, yani watu ambao ni viongozi wa klabu Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kuweka sawa, hususan kuzungumza swala zima la mchezaji huyo kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Fahamike kwamba miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanacheza kunako klabu ya Mamelodi Sundowns tayari wameshajiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa tutarajie kumuona mchezaji huyu akijiunga na Wekundu wa Msimbazi. Sasa ni kwamba mwanafamilia, niendelee kukukumbusha kwamba kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kutembelea kunako YouTube channel yetu, tumkumbusha asisahau kubofya maneno mekundu yaloandikwa subscribe hapo chini ya video ili aweze kujihakikishia kupata taarifa na update punde.